Tabia ya waziri anapokuja Segerea, kuja kutembea kwa wananchi wa Segerea, ndio mnaleta maji. Tabia ikome.
Wakati wa machafuko yaliyopita, siku zote maji tuliyapata, na baada ya kuyapata mpaka bomba ya kuoga ulikuwa unaikimbia maji yakiwa ina maana maji haya yalitoka wapi? Wale waliokuwa wanakwenda kuyafunga walikuwa hawawezi kutembea kwa sababu kulikuwa na marufuku ya kutembea. Maji yapo mheshimiwa, wajibika na hao watendaji.
Maji hatupati na mwezi huu wa tatu. Nikipiga simu DAWASA anakuambia kwamba tutakuja, tunatuma mafundi. Mafundi hao wamepotelea wapi? Maji hatupati, tunaoga maji ya madimbwi.
Mheshimiwa Waziri, unasubiria nini baba? Piga, Bwana ametoa, Bwana ametoa jina lake. Inna lillahi wa inna finish.
Leo tumekwenda pale katika tenki Bangulo, maji yapo hayapo?
Maji yapo.
Yamejaa kujaa.
Yapo yamejaa kwenye tenki.
Sasa kama yamejaa, kwa nini nikiondoka naondoka na maji? Nataka niwaambie ndugu zangu, mambo ambayo nimejifunza ni mawili. Jambo la kwanza ni uzembe wa watendaji wetu. Kama tenki limejengwa, maji yanaingia, kwa nini watu hawapati maji? Ni uzembe. Jambo la pili, wapo watendaji, sina ushahidi wa kutosha, haiwezekani kuwa na tenki la lita milioni 9, leo nimekuja maji yapo, lakini nikiondoka maji hakuna. Nini maana yake? Wapo watendaji wa DAWASA wanafanya kazi au wanafanya biashara ya maboza ya kuuza maji hapa Kinyerezi na Segerea. Jana nimekueleza na hapa tena naendelea kukueleza. Ukicheka na nyenyele anayekutambalia kwenye mapaja utang'atwa pabaya. Waziri wa maji, kama watu hawana maji, waziri wangu hauna maana yoyote. Mkurugenzi wa maji, kama wakurugenzi wa maji watu hawana maji, ukurugenzi wako hauna maana yoyote. Sina maneno mengine ya kuzungumza. Wewe ni CEO wa DAWASA. Kuanzia Jumatatu nakupa siku 7, utakuwa CEO wa Kinyerezi, utakuwa CEO wa Segerea. Utalala Segerea, utaamka Segerea, mpaka wananchi hawa wa Kinyerezi wapate maji safi na salama. Una kazi moja tu ya kwenda kuifanya. Nenda kawachunguze watendaji hawa wa Kinyerezi. Unaona huyu hafai, awe msoma mita, awe muunganisha nani, awe meneja, unaona hatai, timua, eka watu ambao wanaweza kukusaidia katika eneo hili la Kinyerezi.